Kwa siku za hivi karibuni ugonjwa wa Mpox umekuwa ni mgonjwa ambao pia umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana, na kwa kipindi hiki huko Afrika Kongo pale inakuwa ni moja kati ya sehemu ambazo zilikuwa zimeathirika sana. Sasa kwa sasa hivi inasemekana kabisa kwamba hadi kuna sehemu za Kenya kule kuna sehemu ambako ugonjwa huu umeweza kuingia kwa kasi zaidi na umeweza ukiwaathiri watu wengi zaidi, ambako sasa ugonjwa wa Mpox wasambaa magharibi mwa Kenya, kaunti ya Busia, Bungoma na Kakamega zimeweza kuathiriwa na mlipuko wa ugonjwa wa Mpox ambao pia umekuwa ukisababishwa na virusi. Busia ni ya pili kwa athari nchini Kenya, lakini pia ikiwa na mashambulizi au maambukizi 56 ambao pia aliweza kuthibitishwa. Wagonjwa wawili wamelazwa, wanane wanatibiwa nyumbani na vifo vimeweza kuripotiwa. Jumla ya kesi ni 226 zimeweza kuripotiwa katika kaunti 13. Imagine kaunti 13 kutokea pale nchini Kenya zimeweza kuweza kutoa taarifa kuhusiana na ugonjwa huu wa Mpox. Imagine takriban watu 226 mpaka sasa hivi kwa nchini Kenya wanauguliwa na ugonjwa huu wa Mpox. Ni moja kati ya magonjwa ambayo yameibuka kwa sasa hivi na ni mabaya sana. Unaota vipele fulani hivi kwenye ngozi, usoni, shingoni, miguuni, yani kila sehemu madonda hayo yamekuwa yakiota kwa baadhi ya watu pia ambao wameweza kuweza kupatwa na janga hilo la ugonjwa huo wa Mpox. Sasa mamlaka za afya Busia zikiongozwa na timu ya usimamizi wa afya kaunti ya CH ambayo inafahamika CHMT zimeweza kuanzisha mikakati ya kuweza kudhibiti maambukizi, lakini pia mratibu wa uchunguzi wa Mpox Evans Shiraku amesema kuwa ukaribu wa Busia na Uganda ni changamoto kutokana na hatari ya maambukizi kuweza kuvuka mipaka. Kati ya wagonjwa 53 ni wa Kenya na watatu ni raia wa Uganda ambao kwa sasa hivi wameweza kupatikana hapo. Sasa imagine mpaka kwenye mipaka ya Uganda huko sasa inaweza kusababisha pia ugonjwa huu kuweza kuendelea kusambaa katika nchi zetu za hapa Afrika Mashariki, ikawakuta na ndugu zetu tena pale majirani zetu wa Uganda. Kama imeshafika Kenya pale na inaenda kwenye mipaka ya huko Uganda, Uganda pia wataweza kuingilia huko, lakini pia na sisi Tanzania tuko karibu na kati ya nchi hizi mbili, Kenya pamoja na Uganda. So cha muhimu tu ni kuwa makini, kuweza kujilinda, kuweza kufata zile vitu ambavyo pia vinatakiwa kama kuweza kujilinda na afya. Unajua kabisa ugonjwa wa Mpox bana, usikie tu kwa ndugu yako, usikie tu kwa rafiki yako, usikie tu kwa ndugu yako ambaye yuko huko nje, angalia kwa kwamba ni watu ambao pia hatuna mahusiano nao sana, lakini ni moja kati ya sehemu ambazo ni nchi ambazo unaweza tukafanya biashara. Kuna biashara watu wanafanya Kenya, wanafanya Uganda, wanafanya Tanzania, lakini wakiweza kuconnect, ukiweza kukutana na ugonjwa kama hili litaweza kuwatesa watu wengi sana. Sasa yapi maoni yako, watu waweze kujilinda kwa namna gani? Una ushauri gani kwa madaktari ambao pia wanaweza kuona kwamba ni kitu gani kiweze kufanyika, watu waweze kupewa elimu kutokana na huu ugonjwa wa Mpox, kwa sababu imeonekana ni moja kati ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana watu, alafu pia yamekuwa na madhara makubwa sana hapo mbeleni mara baada ya watu kuweza kuugua. Imagine watu 53 kutokea pale Kenya na wengine watatu ambao pia wametokea kule Uganda, lakini kuweza kukutwa sehemu moja. Imagine kaunti mbili kutokea kule Kenya zimeweza kukumbwa na ugonjwa huu wa Mpox. Yapi maoni yako kwenye uwanja wa comments hapo, pako wazi kabisa, andika maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, pia kulike, kucomment, utakuwa umefanya poa zaidi.